Atakayekamatwa baada ya tarehe hiyo ambapo serikali imetoa kama ya kusalimisha kwa hiari, baada ya tarehe hiyo yote ambaye atakamatwa akiwa na silaha isivyo halali atachukuliwa hatua kali za kisheria ikiwepo kufikishwa mahakamani kwa kosa la kumiliki silaha isivyo halali. Kwa Jeshi la Polisi mkoani kwetu Mwanza tunatoa wito na kuwapa shime wale wote wananchi ambao wanamiliki silaha isivyo halali watumie nafasi hii ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewatangazia kusalimisha silaha zao hizo. Na sisi tunasema kwamba wakisalimisha katika kipindi hiki hatutawachukulia hatua zozote. Lakini baada ya hapo operation kali ya nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, wilaya kwa wilaya tutaifanya ili kuhakikisha kwamba silaha zote ambazo ziko kwenye mikono ya watu isivyo halali tunazipokonya haraka na kusalimisha hapa polisi, na kisha mtu huyo baada ya tarehe hiyo basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Mtu yoyote anamiliki silaha isivyo halali kuzisalimisha silaha hizo katika vituo vya polisi, lakini maeneo ya watendaji wa kata pamoja na maeneo ya serikali ya vijiji kwa watendaji wa vijiji katika maeneo yao. Tumetoa dirisha hilo la mwezi mmoja kuanzia tarehe 1 tarehe 31 kufanya hivyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.